Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe tunabonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujabonyeza neno subscribe, ni kuombe kwa moyo mnyenyekevu bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku kila zinapowekwa katika chaneli hii. Kuelekea mchezo wa pili wa klabu bingwa ambapo Simba atakuwa akimkaribisha Raja Casablanca kwenye uwanja wake wa nyumbani, ambapo tayari wote wamecheza michezo ya kwanza, huku Simba akipoteza mchezo na Raja Casablanca akibuka na ushindi wa goli 5 katika uwanja wake wa nyumbani, hivyo kuongoza kundi kwa pointi 3 na magoli 5, huku Simba akikubali kichapo cha goli 1 kutoka kwa Horoya nchini Guinea na hivyo kuanza safari nyingine ya kutafuta pointi 3 katika uwanja wake wa nyumbani. Simba kupitia kocha wao mkuu Robert Vieira wamezungumza na kusema kwamba kikosi kiko kwenye utimamu na maandalizi ambayo wanaamini yataenda kuwatoa na kufanya vyema kwenye mchezo wao wa pili wa klabu bingwa ambao uko mbele yao kwa sasa, ambao utarajiwa kupigwa Februari 18 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1. Amezungumza wachezaji ni namna gani wameendelea kuwa na nguvu, motisha na ahli ya kuhakikisha wanafanya mazoezi kwa kujituma zaidi, kuhakikisha wanapata matokeo kwenye mchezo huu wa pili ambao ni wa klabu bingwa ambao utakuwa ukipigwa katika uwanja wa nyumbani. Amezungumza pia motisha ya uongozi wa Simba kwenda kwa wachezaji kwamba umekuwa ni kubwa na imehakikishia na kuwapa motisha na nguvu wachezaji kujitokeza zaidi kwenye upande wa mazoezi na kuongeza muda wa mazoezi, mbinu pamoja na tafsiri nyingi kuelekea mchezo huu ambao wanaamini ni mgumu, kwa maana Raja Casablanca ni timu ambayo ina vitu vingi kulinganisha na timu ya Horoya ambayo wamecheza nayo mwanzo. Kocha Mgunda amezungumza kwamba mapungufu yaliweza kujitokeza katika mchezo wa kwanza, basi yatatumika kama chachu katika kuandaa mazungumzo na mazingira mazuri kuelekea mchezo wa pili. Lakini pia ameeleza kwamba Saido Ntibazonkiza tayari atakuwa ndani ya kikosi cha Simba kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu ambao unatarajiwa kupigwa hapo siku ya Jumapili katika siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Simba atakuwa akimkaribisha Raja Casablanca. Tayari Saido amejiunga na kikosi hichi na kuanza mazoezi mepesi baada ya kuwa nje kwa sababu ya matatizo ya nyama za paja kuleta shida katika mchezo wake dhidi ya Simba Singida Big Stars ulioweza kupigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Amezungumza pia Peter Banda tayari yuko ndani ya kikosi cha Simba kuelekea maandalizi ya mchezo huu ambao wanaamini wataenda kufanya vizuri, kwa maana ni wachezaji wenye nguvu lakini pia wenye vitu ambavyo Simba wanavihitaji kwenye upande wa michuano mikubwa kama hii ambayo wanashiriki sasa. Amezungumza pia kwa upande wa kikosi kizima mapungufu yaliweza kujitokeza katika mchezo wa kwanza, basi yataenda kufanyiwa kazi kwenye mchezo wa pili kuhakikisha wanapata matokeo ambayo yatawaweka katika nafasi nzuri. Chama pia amekabidhiwa majukumu mengi pamoja na Manula kuhakikisha hii timu inafika mahala sahihi, lakini pia ameeleza ni namna gani chagizo kutoka kwa rais wa nchi lilivyoweza kuwa motivate au kuwapa hamasa wachezaji kuhakikisha wanafunga magoli mengi kusudi waweze kumfurahisha mama nchi, lakini pia kuchukua milioni 5 ambazo wameahidiwa kwamba kila goli litaweza kununuliwa kwa pesa hizo. Kocha mkuu ameendelea kuzungumza na kusema wanaamini mchezaji namba 12 atakuwa na nguvu zaidi kuhakikisha wanashinda mchezo huu kulinganisha na michezo mingine yote. Alikaa Mohamed Ahmed Ali ameeleza wazi kwa kidedea ambacho kimekuwa kikiendelea mtaani kukisambaza na kusema kwamba ni wachezaji ambao wanahitajika kupata nguvu, morali na hamasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi kuelekea mchezo wao wa Raja Casablanca ambao utakuwa ni mchezo wa pili katika michuano hii ya klabu bingwa ambapo Simba atakuwa akimkaribisha Raja Casablanca katika uwanja wake wa nyumbani. Kikosi cha Simba tunaanza kukishuhudia katika mazoezi kimeanza kuwa vizuri kabisa, kwa maana wachezaji wake wote ambao ni tegemezi, tukiwa tunaangalia Aishi Manula, Kapombe, lakini pia tukimwacha Nyoni, Onyango, Mkude, tukimzungumzia kwa upande wa Baleke Sawadogo, lakini pia Saido Ntibazonkiza, Sako, Peter Banda, Fili, lakini pia Augustine Okrah. Wote hawa ni wachezaji ambao wako fiti na wanahakikisha watafanya vyema kwenye michuano hii ya klabu bingwa, kwa maana Simba imeendelea kukinoa kikosi chake kuhakikisha wanafanya vyema na kupata matokeo ambayo yatawafurahisha wananchi. Ikumbukwe Simba mchezo wa kwanza wamepoteza, hivyo wana majeraha lakini pia wana maumivu, kwa maana wakipoteza mchezo huu basi matumaini yatakuwa ni madogo sana kuelekea hatua ya robo finali, kwa maana kundi mpaka sasa Simba ni nafasi ya tatu akiwa anadaiwa goli moja akiwa na pointi 0, huku Horoya akiwa na pointi 3 na goli moja akiongozwa na Raja Casablanca ambaye ana pointi 3 na magoli 5 kwenye upande wa kundi C la upande wa Simba dhidi ya timu za klabu bingwa Afrika. Simba bado tunaendelea kuipa imani na nguvu, kwa maana mazoezi yake yanaonyesha nguvu ni namna gani wamejiandaa kuhakikisha wanasovu ili shida ambayo waliweza kuipata katika mchezo wao wa kwanza. Nikwambie tu kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa ya Arena Sport, Basi hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Asanteni sana.